Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Basi leo tutaangalia namna ya kupika viazi mbatata, viazi ulaya, viazi vya nyama pamoja na nazi. Ni vizuri sana na ni vitamu sana. Basi kama ni mgeni katika chaneli yangu, please usipitwe na neno liloandikwa subscribe hapo pamoja na kengele itakayokuja mbele yako, usiache kuibonyeza ili usipitwe na video zangu mpya nitakazokuwa na posti. Vile vile Instagram naitwa Asha Yummy, usiache kunifollow, na kama utakuwa umependa mapishi yangu, please usiache kulike pamoja na kudondosha komenti yako hapo chini. Vile vile kaa na mimi hapo mwanzo mpaka mwisho ili uangalie mapishi haya jinsi ninavyopika. Ni chakula rahisi sana kupika na kitamu sana, na hiki chakula unaweza ukaifanya iftari yako ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni chakula kizuri sana na ni kitamu sana. Basi kwa matayarisho ya chakula chetu cha leo, nimetumia nyama ambayo nimechemsha, nimetia kitunguu saumu, tangawizi mbichi, chumvi na ndimu. Nikaichemsha ikaiva, nikaiacha na supu nyingi. Alafu nimetumia na viazi mbatata hivyo nusu kilo, kwa maana hiyo nyama nusu kilo, viazi nusu kilo. Pilipili boga nimetumia kipande, keroti moja, kitunguu saumu kijiko kimoja, kitunguu maji kimoja, nyanya mbili, tomato pure nimetumia kijiko kimoja na korianda nitatumia kijiko kimoja na kipande cha ndimu. Pamoja na spice nimetumia curry powder kijiko kimoja, chumvi robo kijiko, nimetumia binzari ya manjano nusu pamoja na binzari nyembamba kijiko kimoja. Utaweka mafuta, utaweka kile kitunguu maji, utaweka na kitunguu saumu, utavichanganya na kuviivisha kama muda wa dakika moja kama hivyo mimi unavyoona nafanya hapo. Utavipika kwa moto wa kiasi, halafu utachukua zile carrot utaweka na zenyewe utazikaanga hapo kama muda wa dakika moja. Baada ya dakika moja utaendelea kuchukua zile nyanya zako mbili ambazo umezikatakata kama hivyo, utaweka na zenyewe utazikaanga kiasi hapo kama dakika mbili ili zilainike vizuri, ili uweze kutia vitu vingine hapo. Baada ya kutia nyanya na kulainika kama hivyo unavyoona hapo, zimeiva vizuri, na utaweka ile nyama yako pamoja na ile supu. Supu mimi niliacha nyingi kwa sababu viazi vyangu nimechemshia supu tu hapo mwisho ndio nikatia nazi. Kwa maana hiyo ni chakula kizuri na ni rahisi kupika na ni mtu kufahamu mara moja. Kwa maana hiyo ukishakaanga vile vitu utaweka nyama yako ambayo umeichemsha. Hapo nyama ilikuwa imeshaiva, kwa hiyo niliacha na supu. Kwa hiyo utachanganya viazi pamoja na nyama na supu ndio yatakuwa maji. Baada ya dakika mbili utaweka zile spices zako kama hivyo mimi nafanya hapo. Utachanganya vizuri, utaacha chakula chako kipikike, viazi viive kwa moto wa medium, yani moto wa size. Ni chakula kitamu sana wapenzi, na ni kizuri sana na rahisi sana kupika. Hakuna ambaye atakayeona chakula hiki akashindwa kukipika. Chakula hiki cha viazi kina mapishi mengi, lakini jaribu kuangalia video yangu na wewe upike na utaona utamu wake. Baada ya kutia kila kitu hapo na kuanza kuiva, mwisho kabisa utakuja kutia tomato paste ama utaweka tomato pure kijiko kimoja kama hivyo mimi nimefanya hapo. Utachanganya vizuri na yenyewe utaacha ipikike kama dakika 5. Baada ya dakika 5 viazi vitakuwa vimeshaiva, kila kitu kimeiva. Utaweka lile pilipili boga, naweka mwisho kwa sababu sitaki liive sana, nimetaka liive kiasi, na hili linakuwa na harufu nzuri wapenzi, na ukilitia mwisho ile harufu yake inabakia katika chakula. Baada ya dakika moja kuiva pilipili boga, tutaweka yale majani ya korianda pamoja na tui la nazi. Nimetumia kikombe kimoja cha tui la nazi. Hapo nitapika kama dakika 5 za nyingine na chakula chetu kitakuwa kiko tayari kabisa. Kwa maana hiyo ukishakupika hapo, ukifikia stage hiyo, utakiacha kiive kama dakika 5, halafu utakiacha na rojo.
Kama hivyo unavyoona mimi nimefanya. Utazima jiko lako na utakiacha hapo hapo kama dakika 5 nyingine, kitakuwa lile rojo limeshikana na viazi, limekuwa zito zito. Kwa maana hiyo utapakua chakula chako kama hivyo mimi nafanya hapo. Hapo mashallah chakula changu kimeiva vizuri na kina harufu nzuri na siwezi kuwahadithia utamu wake. Chakula ni kitamu, kitamu sana wapenzi. Jinsi nilivyokipika chakula hiki, kama na wewe utapika basi utaona ladha yake. Kwa hiyo kama ni mgeni katika chaneli yangu, basi please usiache kubonyeza hilo neno liloandikwa subscribe hapo, na usiache kubonyeza kengele itakayokuja mbele yako ili usipitwe na video zangu nitakazokuwa na posti. Na Instagram naitwa Asha Yummy, na usiache kunifollow pamoja na kulike na kucomment na kushare na marafiki zako. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu nzuri kama hii, na unaweza ukaifanya chakula cha iftari, ukala na chapati, ukala na maandazi, ukala na wali. Chakula hiki kinalika na kila kitu. Shukrani wapenzi.